Alobo Vibes TV, karibu kwenye STREET CHALLENGE kama kawaida bwana, uko na Mihanod. Tupo mtaani, tunaendelea kuuliza baadhi ya maswali kwa watu ambao tunapambana nao waso bana. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kuwa na mimi. Za size sister.
Salamu.
Uko poa? Ya bwana, sisi tupo STREET CHALLENGE na tuna maswali mbili tatu ambayo tunataka kuuliza, so hatujui kama tunaweza tukakuuliza maswali.
Hakuna shida.
Tunaweza tukauliza?
Ndio.
Eh? Unaitwa nani?
Naitwa Christine Regina.
Christine Regina. Nyumbani wapi?
Naishi Majengo.
Okay, vizuri sana. Unafanya kazi gani?
Mie nafanya kazi ya cameraman, camera woman.
Wewe ni camera woman.
Yeah.
Unajua hiyo ni kitu ambacho hatuzoei kukiona sana hapa nyumbani kwetu. Ni nini hasa ndo kilikupush mpaka ufanye kitu hicho?
Kitu kenye kilinifanya kinipush ni niliangalia kwanza ndoto yangu yenye nakuwaka nayo, nikaona gisi nakuwa nayo ndoto, nikaona nijifunze hayo na ikuwe kazi yangu na imani itanisaidiaka.
Ya, na kwenye ukamera woman au cameraman kuna vitu vitengo tofauti, kuna videographer, kuna photographer. Wewe umesimamia wapi?
Mie niko kuzote lakini niko kuzote lakini yenye najua sana ni photographer.
Okay, kwa wewe ni photographer.
Yeah.
Okay. Hivi unaweza ukatuambia maana ya aperture kwenye kamera?
Aperture inasaidiaka ku control light inaingia mkamera na naletaka flu mfoto, flu ya mbele ama ya nyuma mfoto.
Okay, vizuri sana. Wewe kama camera woman, ukisikia mtu anaongelea ISO unapata picha gani?
ISO inaongezaka mwangaza mfoto na inapunguza mwangaza tena.
Okay, vizuri sana. Unaweza ukatuambia nani shutter speed anafanya kitu gani kwa kamera?
Shutter speed ni ya kupiga vitu viko mspeed na viko stable.
Hivi ni shoti ngapi ambazo unazifahamu wewe kama camera woman?
Nafahamu shoti tatu. Yeah.
Unaweza ukataja mbili au hata zote?
Nafahamu long shot, medium shot, establish long shot.
Unaweza ukatufafanulia establish inafanya kazi gani?
Establish inakuwaka ile video kama unaanza record video unaonesha kwanza mazingira kwenye video itaanzia, njo inamaanisha hiyo establish.
Okay, vizuri sana. Mtazamaji wa Alobo, kama dada amekosea tukutane comment section. Kuna swali sijui una niruhusu kuuliza pia.
Okay, hakuna shida.
Nguo yako ya ndani, yani hiyo jezi yako ina rangi ngapi?
Na rangi mbili,
Rangi gani na rangi gani?
green na white.
Tunaweza tukafungua tuone kweli kama unachoongea ni ukweli.
Kweli.
Mimi nafikiria mnaona, mtatuambia kama dada amekosea au ampatia bwana kuzi. Tunaona zipo rangi nyingine tofauti na alivyosema. Bwana mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ulikuwa nami Arnold. Cha kufanya subscribe, like na ucomment ili upate update nyingi next time. Sisi bado tupo mtaani kama unavyoona bwana, na tunaendelea kusaka watu kuuliza baadhi ya maswali ambao yanafanya watu tuenjoy kipindi chetu hiki kizuri. Twende. Sasa hizi mkubwa. Uko poa?
Ya, niko.
Unaitwa nani?
Ya, naitwa Ruzigama Araki.
Kuna swali mbili. Sasa hizi boss.
Salamu.
Unasemaje?
Fresh tu.
Poa.
Poa kabisa.
Unaitwa nani mkubwa?
SX the Real.
Vizuri sana. Hivi tunauliza swali kwa wote wawili, kwa tunaanza na wewe utajibia, afu tunahamia kwa brother hapa. Ipi tukisema tamu kwenye maisha unapata kitu gani?
Sijakuelewa vizuri, ulisema
Tukiongea tamu, kitu kitamu, yani moment nzuri tuseme hivyo.
Tamu.
Kwenye maisha unapata kitu gani kichwani kwako?
Kipindi ukiwa na mwanamke.
Okay.
Mimi kivyangu. Kitu kitamu. Sasa asali ni kitu kitamu nacho.
Okay, vizuri sana. Afu tukiongelea kitu kichungu?
Ukiachwa ya. Ndio inauma, ndio kitu kichungu. Wala sijui kama machungu gani unazungumzia, lakini machungu zaidi sana ni ukiachwa yani.
Mimi naongea machungu kwenye maisha. Iwe ni nini, iwe ni nini,
Kikosa.
Kosa kitu gani?
Space.
Sasa ile ambayo ulikuwa unaongea sijui kuachwa, sijui kuwa na mwanamke ilikuwa ni
Ya, ile ni maumivu, tuseme machungu ya roho, ndio ningemaanisha hiyo.
Vizuri sana. Kwa upande wako brother, imekaa vipi?
Mi na majibu tofauti kidogo. Kwa hiyo ningekusikiliza kwanza swali yako.
Nauliza hivi, kwenye maisha ukisikia tamu na chungu unapata picha gani kichwani kwako?
Let me say of course nishakomala japokuwa sijakomaa sana, ila kuna mambo nimeshapitia. Kitamu kwangu mi brother, mi na enjoy kulala.
Kwa tukiongelea tamu kwako maishani unapata kulala.
Ile asubuhi ile saa 11 nalala, alafu mimi najisikia mzuri sana.
Ina vipi kuhusu chungu?
Chungu. Chungu ni kukufa brother. Hata nikifikiria sasa hapa nikikufa, hata useme makuta, ukikosa makuta, kweli inaumiza, ila kufa, nikifikiria kufa bro, hapana.
Okay, vizuri sana. Na unajua kifo mtu ajui. Sasa kwa upande wako unaongelea kifo vipi?
Kifo, of course hakuna mtu anajuaga kifo itakuwa siku gani, ila ni jinsi utajiseti. Kama uko Mkristo, jiseti vizuri na Mungu, juu kifo kikute kikute uko salama, yani uko sambamba na Mungu. Kama ushazala, ushacha watoto wako na watia basi ya bien, hapana vile ya kusumbuka sumbuka tena. Ukikufa bana, yo mzee alikufa anatuachia kitu fulani, mzee alikufa alifanyaga kitu fulani, itafurahisha sana zaidi maisha.
Sawa, vizuri. Kuna swali moja ambalo nitakwenda kuuliza ili kumalizia kipindi chetu kizuri hiki. Okay. Brother, kwa upande wako nguo yako ya ndani na ina rangi ngapi? Usiangalie. Na usiangalie pia, usiangalie. Usiangalie.
Nguo ya ndani
Ya hii hapa.
mbili.
Mbili. Sidhani kama umepatia. Kwa upande wako brother, ya juu ina rangi ngapi hii hapa?
Hii hapa.
Ya hii.
Hii hapo na rangi mbili.
Mimi ndo mbili.
Rangi mbili. Okay, vizuri. Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, tukutane comment section tujue kama brother amepatia au amekosea. Next time.